Kuwa sawa.
Naivasha MP Jane Kihara and victims of the Mai Mahiu flooding tragedy have appealed to the government to honor its promise to resettle those affected. 10 months after the disaster, which claimed over 60 lives, many families are still living in rental homes, despite a 250 million shillings allocation for the resettlement. Speaking during the launch of a 70 million shillings bursary program, Kihara emphasized the need for urgent intervention.
Karema Secondary School ama secretary wetu mundu wa thitima area ifanye kazi na policy ile ilivyo. Kwa hivyo they valued the land at 600,000 per acre, na wenye shamba walikuwa wanauza 1.2 million, lakini shamba ni ya mwenyewe, wakakataa hiyo bei. Kwa hivyo tuko katika harakati ya kutafuta shamba zingine. Hiyo ni kero moja ingine tuko naye, kwa sababu unajua juu tulitarajia basari itakuja sana sana. Sisi huandikia walimu barua tunawaambia huyu mtoto wacha akae kwa darasa, tutampatia basari. Lakini sasa kwa vile capitation yao hawajapata, wanaona shida, ndio wanauliza sasa anakuja akule nini? Kwa hivyo pia kuna hiyo shida.
MP wetu amefika katika kikao hiki na akaweza kulaunch bursary. Mi niko na mtoto special anasomea Nakuru Special. Nashukuru Mungu sana juu hii kitu amekuja kulaunch, so saizi tumefurahia sana.
Sasa tungeomba serikali kama wangeweza waongeze hii bursary, kama hii watoto wa day school wapate kuongezwa hata angalau kitu kidogo, ndio at least tusomeze watoto juu tuko na mashida mingi hapa.